Wajumbe wa UWAST mpo?
Tupo.
Tupo kabisa. Kwa jeuri ya Nyerere, kwa jeuri ya Mwinyi, kwa jeuri ya Mkapa, kwa jeuri ya Kikwete. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, niliyokuwepo mbele yenu hapa naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, ni kiongozi mkuu wa Umoja wa Wanaharakati Wazalendo Siasa Tanzania, kwa kifupi tunaita UWAST. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye kikao chetu cha leo. Kikao chetu kipo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania na waandishi wa habari kwa ujumla kuhusu amani iliyopo mbele yetu, tulikotoka na tunakoelekea, kuhusu uchaguzi mkuu wa tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Ndugu waandishi wa habari, umoja huu wajumbe wake ni wanasiasa wanaotoka kwenye vyama mbalimbali vyenye usajili wa kudumu na taasisi mbalimbali. Umoja huu ulianzishwa tarehe 10 mwezi wa 10 2018, makao makuu yake yakiwa jijini Dar es Salaam. Umoja huu una viongozi takriban mikoa yote ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya kuanzishwa umoja huu ni kutoa elimu kwa wadau na wananchi kuhusu kudumisha amani kama fahari yetu wa Tanzania na kuasa wanasiasa wanaojaribu kufanya siasa zenye viashiria vya chuki na uchochezi kuacha kabisa zoezi hili. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, amani ni neno lenye tafasiri nyingi, lakini amani ikishatoweka hairudi tena. Tunatakiwa kuilinda kama mboni ya jicho letu. Ndugu waandishi wa habari, ni hivi karibuni tu kiongozi mmoja wa kambi ya upinzani alitoa kauli tata, hasa alivyovibatiza baadhi ya vyama vya upinzani kuwa ni vyama bandia, jambo ambalo alitofautiani na matusi ya nguoni. Vyama alivyoviita bandia ni vyama vilivyokuwa vinakemea kuhusu kampeni za chuki na viashiria vya uchochezi. Hivyo hii ina mauzi mno mheshimiwa huyu. Ndugu waandishi wa habari, UWAST inasisitiza amani kwanza, mengine ni maisha baadaye baada ya siasa. Hata hivyo, kwa kulinda amani iliyopo, tunatakiwa wote bila kujali ukubwa wa chama, urefu, upana wa chama, kujua thamani ya Watanzania waliovishwa joo hili la amani na Mungu mwenyewe. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, serikali inatakiwa kutoa taarifa hiyo kwa Watanzania wajue kinachoendelea wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu kabla ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Kuhusu swala la urais, wanasiasa tulitazame kwa umakini mkubwa ikiwa utamaduni wa nchi yetu kikatiba ni kuongoza nchi hii ya amani kwa muda wa miaka 10 kwa awamu mbili, yaani kila baada ya miaka 5, na akiwa rais anafanya mambo kwa uzalendo na mafanikio makubwa anaonekana, basi sisi sote tunatakiwa kumsifu na si kumkashifu kama wengine wanavyofanya. Amani. Ndugu waandishi wa habari, amani haichakai wala kuota kutu, inakuwepo kwa kutunzwa, na watunza amani ni vijana na wazee kwa ushauri. Endapo viongozi wa juu wa nchi hii wasingelinda amani hii, tungekuwa nchi katika hali gani? Hivyo ni kuwadhalilisha viongozi waliopo wastaafu. Mzee wetu kama mfano mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu Mrisho Jakaya Kikwete. Je, bila kuwepo amani waliolinda hadi leo, gawio la madini tungelipata wapi? Ndugu waandishi wa habari, UWAST tunapenda kuwatoa hofu na kuwasisitiza kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 2020 mjitokeze kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura, kwani kwa taarifa za utafiti kutoka kwenye wajumbe wetu mikoani uchaguzi utakuwa wa amani. Jitokezeni kuwachagua viongozi wenu tarehe hiyo. Hofu inayofanana na ile ya korona haina nafasi Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nipo hapa Kuzungumzia amani ya taifa letu. Amani hii ni jambo kubwa kushinda dhahabu, kushinda tanzanite, kushinda almasi. Amani ni jambo kubwa duniani. Kama amani hakuna, hatutaona tanzanite, faida ya tanzanite, hatutaona faida ya almasi, hatutaona faida ya dhahabu. Ninaombeni sana Watanzania, nipo hapa leo nazungumza. Mimi ndio kiongozi mkuu kama nilivyojitambulisha. Naomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane kwa pamoja tarehe 28, piga kura, nenda nyumbani kapumzike.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.